Sisi kama Young Africans Sports Club tumerejea jana, nadhani mnafahamu, na leo tayari kikosi kiko kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama team iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Na mchezo huu ndo mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wana Yanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wana Yanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, kina nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi, tiketi zitakapoanza kuuzwa tusichangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF, najua na hapa kutakuwa na kituo pia. Zaidi ya hayo niwashukuru, tuwapishe sasa wadogo zetu hawa nao wazungumze. Sisi ndio klabu ya kwanza kuzaliwa na hawa wakatoka ubavu wetu. Kwa hiyo nakushukuru kwa heshima kwanza ya kutambua ukubwa wangu na ukubwa wa klabu ya Yanga kwamba sasa ndo tuanze sisi kuzungumza yale ya kwetu.